Filamu ya kwanza kabisa Tanzania inaitwa Girlfriend. Ndani yake kuna Mona Lisa, mwanadada ambaye alionekana kwenye ile movie, lakini amechonga barabara kwa muda mrefu. Lakini leo nataka tumzungumzie JOHARI. Kwako JOHARI ni mwanamke wa namna gani kwenye game? Kwa jinsi ambavyo unamuona akikaa mbele ya set na ukimuona akifanya kazi zake.
Hiyo dada ni hata hela ya movie yangu ya kwanza, hela ya movie nilipwa na JOHARI.
Ilikuwa shilingi ngapi kipindi hicho?
Mimi JOHARI nakumbuka alinilipa fedha, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, 15,000 nadhani.
Mwaka gani?
Ni miaka mingi. Siwezi kukumbuka kwa hapa, lakini 15,000 na ilikuwa haina shida, iko vizuri. 15,000 ilikuwa nyingi. Na hapo mimi nilikuwa nishaiacha hiyo hela muda huo. Niko naendelea na mambo yangu mengine. Ndo akanipigia simu, hujaenda kusaini, uje uchukue hela yako. Kwa hiyo nimzungumzie mwanamke namna gani? Kwanza JOHARI ni tafsiri halisi ya sanaa, sio picha halisi. Sababu sanaa sanaa ni halisi au ulifanya nini? JOHARI ni sanaa iliyo, yani ni tafsiri ya sanaa isiyo picha halisi. Yaani kuna namna ukimwangalia JOHARI, na mimi sasa ni msanii. Alafu na yule JOHARI ambaye anaingia kwenye sanaa, yani yupo kwenye set. Kwanza kwa sababu uigizaji siwezi kuzungumzia, sababu na watu wote wanajua Tanzania kwamba JOHARI ni mtu gani kwenye kuigiza. JOHARI ni mvumilivu.
Ukiona maana gani?
JOHARI ni mvumilivu kwenye mapambano ya sanaa. Kwa sababu JOHARI alishapanda, akashuka, akapanda, akashuka, akapanda, yuko pale. Simepata vizuri. Simaanishi kushuka kaenda yani chini akashuka yani kuna namna kwenye mapambano ya kibiashara sana anaenda, afika na staki anaanza kujipanga upya, anaenda anapanda, na kuna watu kuna level walienda, walivyoshuka ndio mwisho shughuli zikaishia hapo hapo. Lakini JOHARI tangu alipokuwepo, ukimtafuta level basi amekaa level ya hapa katikati, haiko chini wala iko juu. Yaani muda wote ukimwambia twende mnaondoka. Ndio JOHARI ni mvumilivu, alafu ni msanii mwenye kipaji kisichopungua. Yaani kipaji ambacho hakihitaji ubusti. Ni kipaji cha moja kwa moja. JOHARI anaigiza, ni kuigiza. Kwenye biashara JOHARI ni mpambanaji. JOHARI hapa, JOHARI hata hela yake, wafanyakazi wake watasema siku moja ukiwafuata. JOHARI hela yake, pesa yake JOHARI hawili kijinga. Kwenye hela, unajua JOHARI, unajua ama sio, inawezekana unajua, dada ana roho mbaya yule. Hela yake hawili kijinga, JOHARI kapambana sana. Wewe toka hapa na shida, unaenda hapa na shida, umetingwa kweli kweli. Yaani mpaka ahakikishe approve
kwamba kweli una shida.
Yaani ambayo imefika hatua sasa hii 10,000 bana, sikiliza. Mimi nakupa 3,000. Hebu katafute sehemu nyingine kwanza.
Upambane.
Upambane, JOHARI upambane. Hao watu wanajua. JOHARI haki uchukui. Imekuja tu na nini na vitu vyako na nini, uchukui JOHARI lake. Ni tafsiri ya maumivu aliyokutana nayo katika maisha ya utafutaji mpaka hapa imefika. Yaani anakuachia wewe deni, wewe ni dai. Nitakupa hela yako, utapata hela yako kamili. Lakini wewe JOHARI AACHI deni kwako.
Noma sana. Imekuwa siku yako nzuri sana leo Mr. Kimere. Umetangazwa kama balozi hapa. Umepokeaje mchongo? Na umekuwa mchongo wa kwanza kabisa katika maisha yako tangu mimi nianze kukufahamu, kukaa mbele ya set na kuzungumzia biashara fulani. Hii umeipokeaje? Lakini kwa nini ulikubali hii?
Ya kwanza nishakuwa na endorsement zingine ambazo sikufanya press, sikufanya hivi vitu. Nishafanya hata biashara ya design siwezi kutaja kwa sababu saizi nishakuwa na mkataba na Kimere. Ila kwa mwaka huu hii ndio endorsement yangu ya kwanza, na niliona kwa mwaka huu nifanye hivi, na nashukuru Mungu imepokewa vizuri. Na kimsingi kiukweli wakati ninakutana na management ya Kimere Resort, niliwaeleza kwamba mimi siwezi kuwa tu balozi hivi tu kawaida nakuja ama mitandao unafanya hichi unafanya hichi, lakini nahitaji kuona vision. Yaani mimi na lazima mimi nipate faida kwenye endorsement. Acha ninachonilipa. Lazima mimi kuna muda wakati naendelea na kazi hiyo Kimere Resort pia inibebe. Yaani sio unafanya unakuwa blind kwenye kitu fulani, lakini unaishia tu kwenye kulipwa hela yako, mchezo unaisha. Lakini lazima muwe mnafanya shughuli inibebe ili wakati mna fight na nyinyi mna fight. Tukutane kwenye Kwenye wigo mmoja, ili mnapoleta na mimi nawaleta, wanakutana katikati, wa kwako watakuwa wangu na wangu watakuwa kwako, ili baadaye ninapomalizana na nyinyi mnasema sasa kwenye meeting mnasema sasa bana tulivuka. Kwa hiyo wakanielewa. Na bahati nzuri hawakuwa na maelezo mengi kikweli. Tumekaa mezani, kaita sheria wangu bana, mimi ni hivi ni hivi. Kaja meneja akasema sawa sawa, malizana, wamemalizana huko. Mimi nimeitwa niambia mchezo umeisha, basi wewe nenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya kazi leo na kuendelea. Kimela kwa vizuri, na wananitreat vizuri tangu nimeanza nao meeting na mpaka leo tunafanya press. Na hakika nyinyi mtakuwa mashahidi, kwa sababu mimi watu tunachotaka kufanya watu wafahamu kwamba kuna namna tofauti ya kufurahi. Kufurahi sio kwamba kuchekeshwa ndio ufurahi, yani unataka utulivu na kujiweza kutulia huku, na usione watu kutoka out kwenda kwenye trip kidogo inahitaji gharama kubwa. Tunataka tuwafundishe watu unaweza kutumia gharama ndogo ku refresh mind. Natoka naenda nje ya mji kidogo, Bagamoyo hapo. Bagamoyo zamani ilikuwa inazungumzwa sana kwa ajili ya mambo. Nenda Bagamoyo. Sasa hivi hapa katikati imekuwa kimya. Watu hawasemi tena kuhusu Bagamoyo kuzuri, hawasemi. Kwa hiyo mimi nimekuja kama Mr. Kimere, nataka nizungumzie Bagamoyo kupitia Kimere. Nataka watu waandishi wa habari, watu kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa mingine, safari zao zije mkoa wa Pwani, hasa Bagamoyo, kwa ajili ya utalii na sehemu kama hizo za kupumzika. Na kifama siara na wataniachia mkoa. Kama siara ataniachia mkoa mimi Bagamoyo. Mimi ndio ni mtumishi wa serikali kwenye kipengele hichi tu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.